Yeye na wasaidizi wake wote, katibu tawala mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kuwa kitu kimoja. Na mkuu wa mkoa wa Mwanza amefanya lile ambalo rais wetu Dr. Samia amemtuma hapa Mwanza, la kuwafanya Watanzania wa Mwanza kuwa na furaha na serikali yao inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tujipigie makofi mengi sana. Idadi ya watu tuliowashuhudia tarehe 14 mwezi wa 10, hakika Mwanza mmefanya jambo kubwa sana sana sana. Uongozi wa mkoa wa Mwanza umeonyesha uwezo mkubwa, lakini uongozi wa mkoa wa Mwanza umeonyesha umoja na mshikamano baina ya chama na serikali na baina ya serikali na wananchi. Na niliona pale idadi ya watu, lakini mwenyekiti wa CCM mkoa pia hakuwa nyuma. Kwa hiyo ina maana chama kimefanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana na serikali inayoongozwa hapa mkoani na mkuu wa mkoa ndugu Saidi Mtanda. Tumpigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa hii na kazi nzuri sana. Ninawaomba umoja huu na mshikamano uendelee. Kazi inayofanywa na serikali ni kazi kubwa sana. Wananchi wa Mwanza mna kila la kujivunia na serikali hii ya Dr. Samia. Hakuna jambo linalopangwa ndani ya serikali lisilowafikiria wananchi wa Mwanza. Hakuna jambo rais wetu analolifikiria kwa wananchi wake kama hajaitaja Mwanza. Rais wetu Dr. Samia anawapenda sana wananchi wa mkoa huu wa Mwanza. Tujipigie makofi mengi sana wana Mwanza. Lakini lazima niwapongeze watendaji, niwapongeze watendaji, niwapongeze wakuu wa wilaya hizi mbili, Ilemela na Nyamagana. Wanafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia mkuu wa mkoa. Wanafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia mkuu wa mkoa, lakini kumsaidia Mheshimiwa Rais, wakiwa na wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye wilaya hizi. Ninawapongeza wakurugenzi wa wilaya hizi mbili, Nyamagana. Hakika Mwanza mmepata bahati kubwa sana ya kuwa na watendaji wazoefu wanaofikiri katika maono ya rais wetu na kutekeleza yale ambayo anawaelekeza kwa wananchi wake wa mkoa huu wa Mwanza katika majiji haya mawili, jiji na manispaa. Nataka niwathibitishie wana Nyamagana na wana Ilemela, mmepata viongozi mahiri wanaojua nini cha kufanya ili kusudi kwenda kusogeza maendeleo kwa wananchi wa maeneo haya mawili. Ninawapongeza sana na ninawaomba muendelee kuwaunga mkono wakati wa utendaji wao wa kazi. Madiwani wa Nyamagana na madiwani wa Ilemela, endeleeni kufanya kazi kubwa ya mipango ya kuhakikisha Watanzania wa maeneo haya mawili wanafikiwa kwa maendeleo. Mipango ya maendeleo ni lazima ianzie kwenye mabaraza yetu, mabaraza ya madiwani. Na ninatambua kwamba wakurugenzi wanawasikiliza sana pale ambapo mnakusudia kwenda kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi. Niwaombe madiwani, endeleeni kusogeza maono, endeleeni kuwafikiria wananchi, endeleeni kuwafikiria Watanzania wa eneo hili Nyamagana na Ilemela. Wafikirieni, nendeni mkawaguse maisha yao, kwa sababu rais peke yake Dr. Samia yeye anawategemea sana ninyi madiwani, mkiwa wawakilishi wa karibu na wananchi. Ninyi ndio wawakilishi wa wananchi kule chini moja kwa moja. Mipango ya maendeleo kwenye kata zetu ni lazima ianzie kule chini, mkiwafikiria wananchi wa kawaida kabisa wanyonge, mkiwafikiria wananchi wa kawaida kabisa wale maskini wasiokuwa na kipato, makundi mbalimbali katika jamii. Leo tunashuhudia wilaya zetu hizi mbili, majiji, jiji la Nyamagana ambalo ni jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana na manispaa yetu ya Ilemela, wanakwenda kupata faida kubwa ya maono ya rais wetu Dr. Samia.
Fikra za maboresho ya maeneo yetu ni fikra za rais wetu Dr. Samia. Utekelezaji huu tunaokwenda kufanya leo si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu rais wetu Dr. Samia ameingia kwenye mioyo ya Watanzania wa kawaida kabisa. Amekusudia kwenda kuboresha vijiji kuwa miji, vitongoji kuwa vijiji, na vijiji kuwa miji, miji kuwa majiji. Fikra hizi ni maono ya baba wa taifa ambayo yanatekelezwa leo na rais wetu Dr. Samia. Hakuwa kiongozi mwingine yoyote isipokuwa Dr. Samia. Anayafanya haya kwa mapenzi ya dhati na Watanzania walio katika maeneo mbalimbali. Akasema huyu bwana ameweka kila kitu kichwani. Nikamwambia huyo unayemuona Mrisho Mpoto, huyo ni Mdengereko. Sisi Wandengereko huwa hatuna masiara. Babu yenu huyo Mdengereko, huyo Mrisho Mpoto wa Ikwiriri pale. Kwa hiyo sisi Wandengereko hatuna mzaha kwenye mambo haya ya msingi. Lakini takwimu zinaonyesha wazi ni namna gani rais wetu amekusudia kwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kuboresha miji, kuboresha majiji, kwenda kuboresha halmashauri za wilaya za miji ili kusudi ziwe majiji. Na kusudio hili linalolifanya Mheshimiwa Rais, anakusudia kwenda kuingia kwenye maisha ya Watanzania wa kawaida kabisa ambao wanakwenda kushuhudia miradi hii. Miradi hii si bahati mbaya kama ambavyo nimetangulia kusema. Miradi hii si starehe. Miradi hii ni mafanikio makubwa ambayo wananchi wa Mwanza mnakwenda kuyapata kupitia miradi hii. Utekelezaji wa miradi hii unakwenda kumgusa kila Mtanzania, Mtanzania wa kawaida mwenye kipato na asiyekuwa na kipato. Wapo ambao watakwenda kunufaika na fedha zinazotekelezwa kwenye miradi hii, lakini wapo watakaokwenda kutumia sehemu ya miradi hii, watatumia barabara. Kama walikuwa wanatembea kwa masaa mawili au nusu saa, sasa watatumia dakika 5 kwa barabara za lami zinazokwenda kujengwa. Kama walikuwa wanapata shida ya kwenda kununua mazao kupitia masoko, sasa kila Mtanzania anayeishi jiji la Mwanza, anayeishi Ilemela atakwenda kunufaika na wapi pa kwenda kununua mazao mbalimbali, mazao ya samaki, mazao ya masoko mbalimbali ambayo yanazalishwa hapa Mwanza. Jitihada hizi si bahati mbaya. Rais wetu ametufikiria sana Watanzania wa Mwanza kwa kazi hii kubwa, na ninyi wana Mwanza msirudi nyuma kwa namna ambavyo nimeona juzi mnamuunga mkono, msirudi nyuma kamwe, kwa sababu rais wetu anawapenda sana wana Mwanza. Tumpigie makofi mengi sana. Makofi haya sijasikia kule nyuma, tumpigie makofi mengi sana. Mtendaji wa TARURA mchapakazi Sefu amesema hapa kuhusu miradi inayoendelea Mwanza. Miradi hii aliifikiria Rais Samia, akasema katika maeneo anakotamani yaende kuanza ni hapa Mwanza. Hajafikiria kwengine kokote, alianza kufikiria Mwanza. Na tunaona kwamba tuna majiji machache, lakini pongeza jitihada kwa kazi kubwa ambayo inaendelea hapa Mwanza kwa eneo la Ilemela, miradi inayoendelea kutekelezwa, mikataba ambayo imekwisha sainiwa. Nina taarifa kwamba mradi wa ujenzi wa barabara kilomita 9.4 barabara ya Buswelu Nyamadoke unaendelea vizuri. Mradi wa barabara kule Mwanza Buswelu mpaka Coca-Cola kilomita 3.3 unaendelea vizuri. Hali hii inaifanya Ilemela kuwa na barabara zilizojengwa kupitia mradi huu alioubuni Rais Samia mwenyewe kilomita 12.7. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia kwa kuwafikiria wana Ilemela. Ilemela hoye! Ilemela hoye! Matarajio ya mradi huu ambao unaendelea ikiwa ni ndoto za Rais Samia kuwafikiria Watanzania wa Ilemela walioko kwenye kata mbalimbali na walioko kwenye tarafa, walioko kwenye manispaa yetu ya Ilemela, Watanzania wa kike na wa kiume, wazee kwa vijana na watoto, unakwenda kuboresha miundombinu ya barabara hizi ambazo nimekwisha zisema, na nimeambiwa kwa sasa tuko karibu asilimia 55. Nichukue fursa hii kuwaelekeza wakandarasi, kiwango cha fedha katika mradi huu unaoendelea ni zaidi ya bilioni 22.7.
Ninawaelekeza wakandarasi makubaliano ya utekelezaji wa mradi huu mwisho mwezi wa pili mwakani, si ndio Sefu? Mwisho mwezi wa pili mwakani. Nataka niwaambie wakandarasi, hakutakuwa na nyongeza hata siku moja. Hakikisheni miradi hii imekamilika kwa wakati. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi hii niliyoizungumza hapa, niwapongeze wananchi wa Nyamagana, nimpongeze mbunge wa Nyamagana. Jambo hili alikuwa analipigania sana akiwa bungeni, tumpigie makofi mengi mbunge huyu. Anafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya Watanzania wana Nyamagana. Ninatambua ujenzi wa barabara kiwango cha lami unaendelea hapa Nyamagana, kilomita zaidi ya 14 kutoka Igoma kwenda Buhongwa, na ninatambua kwamba mkandarasi yuko takriban 60% ya utekelezaji wa mradi huu wa barabara. Kiwango cha fedha ambacho rais wetu Dr. Samia amekileta Nyamagana kwa ajili ya mradi huu peke yake wa kilomita 14 za barabara ni zaidi ya bilioni 23.5. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia kwa kuleta fedha hizi nyingi kabisa. Maelekezo yangu kwa viongozi ni kusimamia miradi hii. Maelekezo yangu kwa wakandarasi, hakutakuwa na nyongeza hata siku moja. Mkuu wa mkoa, wasimamieni wakandarasi hawa, wako chini yenu, hata kama ni TARURA wako chini yenu. Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, mnapokwenda kusimamia utekelezaji wa ilani, piteni huko, kagueni. Mkiona mkandarasi anachelewa, mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua mara moja bila kurudi nyuma, kwa sababu miradi hii inakwenda kuhakikisha utekelezaji wa ilani umesimamiwa ipasavyo. Hatuwezi kukubali hata kidogo, hata siku moja iongezwe katika utekelezaji wa mradi huu. Niwaombe sana wana Nyamagana, faida hii ya msingi ambayo rais wetu amekusudia kwenda kukuza uchumi wa wananchi wa Nyamagana kupitia uboreshaji wa barabara. Kama tulisafiri kilomita 14 kwa saa moja au dakika 40, barabara hii sasa itatufanya tusafiri kwa dakika 10, dakika 5. Tumpigie makofi mengi rais wetu Dr. Samia. Kazi hii, kazi hii, kazi hii, Nyamagana hoye, Mwanza jiji hoye. Kazi hii anayoifanya kwa Watanzania inakusudia kutengeneza fikra za ujenzi wa Tanzania mpya, za ujenzi wa Mwanza mpya, za ujenzi wa jiji jipya la Mwanza ambalo yeye rais wetu amekusudia kwenda kuhakikisha kwamba jiji hili linaboreshwa na kujengwa katika viwango ambavyo yeye anatamani kuviona. Ndugu zangu wa Tanzania, nina imani maboresho haya ya barabara ambayo tayari fedha ilikushatolewa na ujenzi unaendelea, utakwenda kutuunganisha pamoja, utakwenda kuimarisha uchumi wetu wa wananchi wa Mwanza. Lakini kusudio la rais wetu ni wa kuwafanya Watanzania wa Mwanza wafurahie serikali anayoiongoza yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia kwa kuleta miradi mingi kabisa katika mkoa huu wa Mwanza, hasa miradi hii tunayozungumza hapa leo. Serikali ya rais wetu Samia imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba mambo haya yanatekelezwa katika viwango vinavyokusudiwa na yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia. Na hatua hizi za maboresho katika miji na usafiri, katika masoko pamoja na utunzaji wa mazingira ni hatua ambazo zinakwenda kubadilisha kabisa maeneo yetu tunayoyakusudia. Na fikra hizi za rais wetu, kama ambavyo nimetangulia kusema, zilikuwa ni fikra za baba wa taifa alipowafikiri katika kuunda majiji na miji katika wakati wake, na haya aliyazungumza katika hotuba zake nyingi, na rais wetu Dr. Samia akawa na maono ni wapi atafute fedha ambazo leo hii tunakwenda kushuhudia utiwaji wa saini wa mikataba ambayo ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa kabisa ambalo tayari Mrisho Mpoto amelisema Ambalo tayari Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana akimwelezea mbunge wa Ilemela namna alivyopambana soko la Kirumba pamoja na barabara za mzunguko kuzungukia eneo la soko la kilomita zaidi ya 2.9. Majengo haya yote yenye thamani ya zaidi ya bilioni 23.5. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tuwapigie makofi mengi sana wawakilishi wetu. Mchakato huu hautaishia peke yake Ilemela. Tunatambua kwamba mbunge wa Nyamagana kwa muda mrefu amekuwa akihangaika kwa ajili ya kuwapigania wananchi wake wa Nyamagana. Tumpigie makofi mengi sana ndugu Stanislaus. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri sana, na fikra za ujenzi wa soko la samaki ambazo rais wetu alizikusudia ni wakilisho lake yeye mwenyewe mbunge wa Nyamagana kwa rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi, tumuongeze makofi mbunge wa Nyamagana. Thamani Nyamagana oye! Thamani ya miradi hii, thamani ya mradi huu wa soko la kisasa la samaki Mkuyuni ni zaidi ya bilioni 7.36. Bilioni 7.36. Fedha hizi amezitafuta mwenyewe Rais Samia kupitia miradi mbalimbali ambayo hapa imekwisha zungumzwa. Miradi hii inayokwenda kuboresha majiji, inayokwenda kuboresha miji na manispaa mbalimbali ina thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 410. Fedha hizi amezitafuta mwenyewe Rais wetu Dr. Samia akiwakusudia Watanzania katika maeneo yetu tunayoishi. Ndugu zangu, ninaomba niwafahamishe. Nilipokuwa nimeketi pale, mbunge wa Nyamagana akaniteta jambo, akiniambia kwamba pamoja na kazi nzuri ambayo Rais Samia ameifanya kwa Nyamagana, lakini naye mwenyewe angetamani akibeba maono ya wananchi wake anaoishi nao huku, kwa sababu mbunge huyu ni mbunge tofauti sana. Yeye amejishusha kabisa kwa wananchi wake huko chini kabisa, na huu ndio msingi wa uwakilishi wa wananchi kwa mbunge ambaye ana matumaini, aliyebeba fikra za wananchi wake. Akasema Nyamagana oye! Akasema kwamba ingependeza sana kama barabara ya Mkuyuni kwenda Mahina Mihandu yenye kilomita 10 tungeifikiria na pengine ingejengwa kiwango cha lami. Sasa nikawa naangalia hapa, mbunge wa Nyamagana huyu amekwisha pata barabara nyingi sana za lami. Barabara ya Igoma Buhongwa kilomita 14 na barabara nyingine nyingi zinazoendelea kujengwa kupitia fedha ya serikali kuu ambayo TARURA wanaendelea kutekeleza. Nikasema huyu mbunge bado anaendelea kuwaombea wananchi wake barabara. Hebu tumpigie makofi ya ziada. Hii si bahati mbaya, ni kwa sababu anawapenda wananchi wake. Ndugu zangu, huu ndio uwakilishi ambao tunaukusudia kuwafanyia Watanzania. Ukiwa mbunge, wewe ni mtumishi wa wananchi. Wewe sio bosi, wewe ni mtumishi wa wananchi. Na utumishi wenyewe ndio huu tunaouzungumzia, kujitoa, kuwa karibu na wananchi wako, kufikiria nini uwafanyie wananchi wako. Na mimi namuelekeza mtendaji mkuu wa TARURA hapa hapa, barabara hii kilomita 10 tuna kila sababu ya kuijenga kiwango cha lami kama ambavyo mbunge ameomba hapa. Kila sababu, kila sababu. Hatuwezi kamwe hatuwezi kamwe hata kidogo kuwa na majiji ambayo hayana barabara za lami nzuri. Haiwezekani hata kidogo, chini ya Dr. Samia haiwezekani. Ni lazima tuanze kule kwenye majiji.
Tukitambua kwamba jiji hili la Mwanza ni jiji muhimu sana lenye idadi kubwa ya watu, lakini kubwa ni wananchi wenye mapenzi na serikali yao ya Dr. Samia. Ni lazima tuwaangalie, ni lazima tuwaangalie. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TARURA, haya ni maelekezo yangu kwako, nenda ukatekeleze maombi haya ya mbunge mara moja. Na barabara hii ambayo mheshimiwa mbunge ameiomba hapa ya kilomita 10, maelekezo yangu isijengwe tu kiwango cha lami, hakikisha umewapatia pamoja na taa za barabarani ili jiji hili ling'ae na lipendeze, jiji lipendeze kabisa, jiji lipendeze kabisa. Hatuwezi kuwa na jiji ambalo halina taa za barabarani, haiwezekani. Haiwezekani tujenge lami tusiweke taa za barabarani. Kwa hiyo hii ni faida kubwa Mheshimiwa mbunge, kwa namna ambavyo unaishi na wananchi hawa, na mimi nakutetea, unafanya kazi nzuri sana ndani ya bunge, unafanya kazi nzuri sana nje ya bunge. Mahusiano yako na viongozi wa serikali ndio msingi wa ujenzi wa jimbo lako. Huu ndio msingi wa ujenzi wa jimbo lako. Kwa hiyo nimekuelekeza mtendaji mkuu, nendeni mkapekue pekue huko, tuanze mara moja. Hata kama tutaanza kidogo dogo, lazima tuanze mara moja, hakuna kuchelewa hata kidogo. Tuanze. Kwa hiyo ni mategemeo yetu, ni mategemeo ya serikali kwamba miradi hii inayokuja hapa Mwanza, jiji la Mwanza pamoja na kule Ilemela, itakwenda kuleta mabadiliko chanya kabisa kwa wananchi wetu. Kila Mtanzania anaishi Mwanza, jiji na Ilemela, waone mabadiliko ya maisha yao kupitia miradi hii inayotekelezwa katika maeneo yetu haya. Na ni imani yangu wakandarasi ambao tunakwenda leo kusaini mikataba hii wahakikishe kazi zote zinafanywa na wananchi wa hapa hapa, wasibebe wananchi kutoka Dar es Salaam hata kidogo. Na hili basi hakuna ubaya kama chama kikisimamia na serikali ikasimamia, kwa sababu tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkalisimamie hili. Miradi hii ikalete matokeo chanya, miradi hii ikaongeze tija katika maeneo na mazingira tunayoishi hapa Nyamagana na Ilemela. Jukumu letu kubwa sasa, baada ya ujenzi wa miradi hii ambayo hatuna shaka hata kidogo, fedha zote tunazo, fedha zipo, na TAMISEMI haijawahi kuishiwa fedha. Maelekezo yangu ni waombe wananchi kujipanga vyema, kusimamia kwa pamoja miradi hii, kuitunza miradi hii, miundombinu yake itunzwe, kwa sababu ujenzi wake unatumia gharama kubwa sana. Aidha, ninaelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Maelekezo haya ni ya jumla kwa halmashauri zote zinazotekeleza miradi hii ya masoko na mastendi. Wakurugenzi wa halmashauri wasimamie kikamilifu usimamizi na utekelezaji wa miradi hii ili ikamilike kwa wakati na wananchi wa Mwanza na maeneo mengine kote nchini wanufaike na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita umeukusudia kuufanya kwa Watanzania wa Mwanza. Baada ya maelezo haya, kwanza niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwaarifu kwamba sasa niko tayari kushuhudia mikataba hii inayokwenda kusainiwa sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame kwa heshima ya mgeni.